Mikono yangu yote inawaka moto. Alafu nimeambiwa mikono yangu itawekea wagonjwa atapata kupona.
Unasema umeona mikono yako inawaka?
Inawaka moto. Alafu nikaambiwa mikono yangu itawekea wagonjwa na atapata kupona.
Pigia Yesu makofi. Mama, mami, sikia, umeokoka? Unampenda Yesu? Amesikia mikono inawaka moto na akaambiwa utawekea mikono wagonjwa watapata nini? Pona. Nani yuko hapa ni mgonjwa, unaumwa? Hata kamguu kana umauma. Hayupo hata mmoja hapa. Sema tena amen. Sasa nataka nikuonyeshe ujue kwamba hapa ni kweli kabisa. Manake huo moto ni moto wa Roho Mtakatifu. Sema amina. Sema tena amen. Na tukiwa kwenye wingu kama hili, ni Roho Mtakatifu anaoperate hapa. Anafanya kazi. Kwa hiyo ni halisi kabisa. Mami, unaumwa nini? Huyu anasumbuliwa na tumbo na kichwa. Sema amen. Sema tena amen. Huyu yeye sio tu tumbo na kichwa. Huyu ana vita inayotoka kwao kwenye ukoo wao. Huyu. Niangalie usoni. Unasikia nini hapa?
Maumivu kwenye kichwa.
Maumivu kwenye kichwa. Unasikia?
Maumivu kwenye kichwa.
Maumivu kwenye kichwa. Sogea hapa. Mami, leta mkono wako hapa. Miwili. Karamasai. Ndio ulikuwa unawaka sana. Na maandiko yanasema utaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Sema amen. Na mimi nataka niwekee mikono hii ya kwako hii. Nijiridhishe, alafu utamwekea mkono huyo atapona kabisa. Sema amina. Sawa. Utausikia huo moto tena uliokuwa unausikia. Haya. Utausikia tena huo moto. Ule moto ndio huo. Haya. Na uongeza mara ya kwanza. Na uongeza mara ya pili. Haya. Anaanza ku. Unaona nini mtumishi? Unaona nini?
Naungua moto kwenye mikono. Mikono inawaka moto. Unawaka moto. Wamesema Eustela, ulifungwa Eustela miaka 4 kwa yule shetani.
Ulifungwa.
Eustela, nimekuokoa ili uombee watu. Eustela, kwa nini unakuwa mbishi? Unalala bila kuomba. Nilikuokoa ili wewe uokoe watu. Mtumishi wa Mungu Tomasi alikuombea Eustela, akasema Eustela, mikono yako ilifungwa na yule adui mwovu. Miaka 4 umetumikishwa kwenye nguvu za kishirikina. Nimekuokoa Eustela ili uombee watu.
Ufungue watu.
Eustela, unaogopa kuombea taifa la Dampo kwa nini?
Haya. Hey.
Eustela, nimekutuma uombee watu wapate kupona.
Inua mikono yako juu, sema, Bwana Yesu, umeniita kwenye nafasi yangu.
Eustela, nimekutuma ili uombee watu wapate kupona.
Kwenye nafasi yangu. Umeniita, nitakutumikia, sitazuiliwa.
Kwa nini?
Hiyo roho iliyokuwa imekufunga naiangusha chini. Chini kabisa. Na ndio maana mtu mwenye kitu huhamishwa njia yake ili asimtumikie Mungu. Anapokuja sehemu kama hizi anafunguliwa, anaenda kwenye nafasi ya kwake.
Nafasi yake huyu ni watu wafunguliwe, wamuone Mungu. Sema amina. Amina. Bado unasikia moto? Sasa hivi hamna moto. Sasa wewe unaambiwa uombee watu, mbona uombee watu? Unaogopa? Unaogopa nini?
Naogopa, kuna vita wanakuwa wananifuata watu wengi sana, siwezi kupambana nao.
Wana vita, huwezi kupambana nao. Sasa ndio maana sasa shughuli iko hapo. Kuna mtu mmoja, mama mmoja akaniambia, mchungaji, ukiniombea usiku utakoma. Anasema kila aliyeniombea usiku cha utalikipata. Umeniombea mchungaji, nakuonea huruma usiku wewe. Sasa hata usiku hawakuja. Sema amen. Mami, sikiliza. Umeingia majira mapya. Sawa? Pokea nguvu ya kuwafungua watu.
Amen. Amen.
Inua mikono yako juu. Baba, asante. Asante. Naachilia neema na nguvu. Kilichomo ndani yake kiongezwe tena. Sikia nguvu hiyo. Yes. Kiongezwe tena. The power of the Holy Spirit. Receive it. Pokea neema hiyo na nguvu iwe juu yako. Tayari anaona watu anawaombea. Tayari anaweka mikono juu yao. Rapu sakapai. Na zina makula. Hautaogopa tena kuwaombea. Roho wa Bwana akiwa juu yako. Hutaogopa kuwaombea tena. Hautaogopa kuwaombea tena. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, nitie nguvu ya kuombea watu.
Na tukasema Eustela, mikono yako itakuwa na uwezo wa kuponya wagonjwa. Na Eustela ninasema, naamuru jina lako Yesu likamponye mama huyo, apate kuponya na kufunguliwa vifungo vyote vilivyofungamana.
Ponya wagonjwa sasa. Ponya wagonjwa.
Ukamponye, ninaamuru uponyaji, damu ya Yesu ikamponye kwa jina la Yesu, akapokea uponyaji, akaponya kwa jina la Yesu.
Anapona poni jamani? Anapona aponi? Lazima pone.
Damu yako ikamoshe upya, ikamtakasa, ikamweke uhuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Imokoe sasa, iweke uhuru, imokoe, iweke uhuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninasema asante Bwana, wewe umemwokoa mama huyu, utaenda kumponya.
Amina tayari. Ameshapona. Mami. Sasa umuulize kitu gani kinamuuliza ni mami. Sasa umuulize kitu gani kinamuuliza ni upako. Mimi. Kipaka pale kimbia bado. Alo tena. Piga Yesu makofi Bwana. Alafu tumuulize bado unaumwa? Tuambie unajisikiaje?
Kuja na maumivu ya tumbo, kichwa. Sasa hivi nashukuru Mungu nimepona.
Amepona. Piga Yesu makofi. Ongeza makofi Bwana. Ongeza makofi tena. Umepona, hiyo hali isikurudie tena. Na huyo amepata neema ya wokovu. Na kuanzia leo Mungu akushindie katika jina la Yesu. Inua mikono yako. Sema asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.